All right, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial, we're going to see the binomial theorem when n is not a positive integer. So unaona hii binomial expression n yenyewe sasa ndo hii kama power n. So for when n is not a positive integer. So kabla ya kudiscuss when n is not a positive integer, kwanza to discuss when n is a positive integer. So sisi tunajua binomial theorem nasema hii itakuwa ni 1 plus n combination 1 x jumlisha n combination 2 x squared jumlisha n combination 3 x cube samani x cube alafu ndo n combination 4 labda x power 4 na kuendelea, si ndio? Sasa for n is a positive integer, let's say n sasa na mbili inakuwaje? So for example for n is equal to 2 maanake ni 1 plus x power 2, sawa? Kwa hiyo itakuwa ni 1 jumlisha 2 combination 1 x jumlisha 2 combination 2 x squared alafu jumlisha labda 2 combination 3 x cube na kuendelea, si ndio? Sasa hii 2 combination 1 ni sawa na mbili ukitumia calculator yako. Hii 2 combination 2 ni sawa na moja, lakini hii 2 combination 3 ni sawa na 0. 2 combination 4 ni sawa na 0. 2 combination 5 ni sawa na 0. Hizi zote zinazoendelea ni sawa na 0. Kwa hiyo huyu 1 plus x squared atakuwa sawa na 1, 2 combination 1 ni 2x, alafu 2 combination 2 ni 1 times x squared ni x squared. So ukitumia binomial theorem kuexpand hii unapata hii series hapa. So this one is a series. So this is a series with three terms. Three terms. Term ya kwanza ni hii 1, term ya pili ni 2x, term ya tatu ni x squared. So tufanye sasa n sawasawa na tatu. N sawasawa na tatu maana itakuwa ni 1 plus x cube. Kwa hiyo itakuwa ni sawa na 1 jumlisha 3 combination 1 x jumlisha 3 combination 2 x squared jumlisha 3 combination 3 x cube jumlisha 3 combination 4 x power 4 na kuendelea, si ndio? Sasa hii 3 combination 1 ni sawasawa na 3, 3 combination 2 ni sawasawa na 3, 3 combination 3 ni sawasawa na 1, lakini 3 combination 4 ni 0. Tumia calculator yako, 3 combination 5 ni 0, 3 combination 6 ni 0, zote ni 0. Au labda naweza nikafanya moja hapa. Kwa mfano hii 3 combination 4 sana 3 factorial over 3 minus 4 factorial times 4 factorial, lakini najua n factorial sasa na n times n minus 1 times n minus 2 na kuendelea. Kwa hiyo hii 3 combination 4 itakuwa sana 3 times 3 minus 1 times 3 minus 2 times 3 minus 3 times 3 minus 4 factorial over 3 minus 4 factorial times nini 4 factorial. So 3 minus 4 factorial na 3 minus 4 factorial anakufa. Inakuwa ni 3 combination 4 sasa na 3 hapa, si ndio? Times 2 hapa, 3 minus 2 ni 1, 3 minus 3 ni 0 over 4 factorial ni 4 times 3 times 2 times 1. So 3 na 2 zinakwenda huku juu, tuna 1 times 0 ni 0, huku chini tuna 4 times 1 ni 4, ya 3 3 combination 4 ni 0 kwa sababu ya huyu 3 minus 3. So wote hawa watakuja kuleta 0. Maanake sasa huyu 1 plus x power 3 atakuwa ni 1 plus 3 combination 1 ni 3, 3 combination 2 ni 3, And then 3 combination 3 ni 1 times x cube. So kwa sababu ni 0 maana tunaishia hapa. So you can see now this is another series. This one is a series with 4 terms, eh? 4 terms. So it's a first term, second term, third term, fourth term. So what have we seen now? Tumeona huyu 1 plus x squared anakuwa hivi, alafu huyu 1 plus x cube anakuwa hivi. So what do you note hapa? Ni kwamba for n is a positive integer, kama hii 2 na 3 is a positive integer, eh? The binomial theorem will form a series, and this series, the series, si ndio, terminates at x power n, yani x power n inakuwa ni final term. So umeona hapa n is equal to 2, x squared imekuwa final term, na hapa n is equal to 3, x cube imekuwa ni final term. Yeah. And then jambo la pili sasa ni hili. Mfano hapa kwenye mbili hapa kwenye x hapa nikiweka 1, si ndio? Unajua nini kitatokea? Hii si itakuwa ni 1 plus 2 times 1 plus 1 squared, eh? Ambayo sasa na 1 plus 2 plus 1 ambayo sasa na 4, eh? Lakini hii 4 ni sawa na nini? Ni sawa na huku uweke 1 plus 1, upande huu uweke 1 plus 1 squared ambayo pia ni sawa na nini? 2 squared ambayo ni sawa na nini? Na 4. Kwa hiyo you can see that the sum of the series, kwa hiyo hapa hata kwenye x hapa hata nikiweka mbili, na hapa nikiweka mbili itakubali. So ninachotaka kusema the sum of the series for all values of x, for all values of x is 1 plus x power n. So these are the two observation when n is positive integer. Ngoja tuweke kwenye x tuweke mbili, eh. So kiasi itakuwa ni 1 plus 2 times 2, 2 squared, eh. So ni 1 plus 2 times 2 ni 4, 2 squared ni 4, 4 plus 4 ni 8, jumlisha moja ni 9. So aya, weka na huku mbili inakuwa ni 1 plus 2 squared. 1 plus 2 ni 3, 3 squared ni 9. So na ile ile. So ndio hii nimesema the sum of the series for all values of x is x power n. So these are the two observation. The series terminates at x power n ya kwanza, na ya pili the sum of the series for all values of x is 1 plus x power n. So hiyo ni for n is a positive integer. Tuangalie for n is a negative integer. Okay, for n is a negative integer. So hii ndio binomial theorem, eh. Hii inasema ni 1 plus n combination 1 x plus n combination 2 x squared plus n combination 3 x cube na kuendelea, eh. Sasa tufanye n sasa na negative 1. Kwa maana itakuwa 1 plus x per negative 1. Kwa itakuwa ni 1 jumlisha negative 1 combination 1 x jumlisha negative 1 combination 2 x squared jumlisha negative 1 combination 3 x cube na kuendelea. Yes. So now hii negative 1 combination 1. Tuanze na hiyo negative 1 combination 1 tuitafute. Maana ni negative 1 factorial over negative 1 minus 1 factorial times 1 factorial, si ndio? Negative 1 factorial maana itakuwa ni negative 1 negative 1 minus 1. So formula tunatumia hapa ni ile n combination r sasa na n factorial, so n yetu ni negative 1 n minus 1 r factorial, r yetu ni 1 times factorial times 1 factorial times r factorial, I'm sorry. And then n factorial ni sawa na n times n minus 1 times n minus 2 na kuendelea. So kwa hiyo negative 1 factorial ni negative 1 times negative 1 minus 1 times negative 1 minus 2 na kuendelea, si ndio? Hivyo. So na huku chini tuna negative 1 minus 1 factorial.
So hii 1 factorial ni sawa na 1. Kwa hiyo negative 1 minus 1, negative 1 minus 1 kwa heri. Kwa negative 1 over 1, sasa negative 1. So negative 1 combination 1 ni sawa na nini? Negative 1. What about negative 1 combination 2? Negative 1 combination 2 maana itakuwa ni negative 1 factorial over negative 1 minus 2 factorial times 2 factorial. So itakuwa ni negative 1 times negative 1 minus 1 times negative 1 minus 2 factorial over negative 1 minus 2 factorial times 2 factorial. So huyu na huyu anaondoka, tunabaki na negative 1 times negative 2 over 2 factorial ni 2, negative 1 times negative 2 ni 2 over 2. So negative 1 combination 2 ni nini? Positive 1. Yeah. And then negative 1 combination 3 je, itakuwa ni negative 1 factorial over negative 1 minus 3 factorial times 3 factorial, si ndio? So negative 1 factorial ni negative 1, negative 1 minus 1, negative 1 minus 2, negative 1 minus 3 factorial over negative 1 minus 3 factorial times 3 factorial. Huyu na huyu anaondoka, 3 factorial ni 6. Hii itakuwa ni negative 1 times negative 2 times negative 3 over 3 factorial ni 3 times 2 times 1. So 3 na 3 negative 1, 2 na negative 2 negative 1, 1 na huyu negative 1. Negative 1 times negative 1 times negative 1, negative 1 combination 3 ni negative 1. So sisi tulikuwa tuna nini? Sisi tulikuwa tuna hii 1 plus x, na kuiandika 1 plus x kwa negative 1 tumesema ni 1 plus negative 1 combination 1x plus negative 1 combination 2 x squared plus negative 1 combination 3 x cubed na kuendelea, si ndio? So tumeona kwamba negative 1 combination 1 ni negative 1, negative 1 combination 2 ni 1, negative 1 combination 3 ni negative 1. Kwa hiyo 1 plus x per negative 1 itakuwa sawa na 1 jumlisha negative 1 times x jumlisha 1 times x squared jumlisha negative 1 times x cube na kuendelea. So 1 plus x per negative 1 itakuwa sawa na 1 minus x plus x squared minus x cube na kuendelea kama hivyo eh? Yeah. So ukiexpand huyu unafika hapo. Sasa hii hapa unaona hizi negative 1 combination 4 italeta jibu eh? Nafikiri ni positive 1, negative 1 combination 5 italeta jibu. Hakuna zero eh? Then there's zero haitakuwepo milele, hakuna zero hata siku moja. So the series will not terminate. Kwa hiyo tumeona huyu 1 plus x power negative 1 eh? Si ndo huyu 1 minus x plus x squared minus x cubed na kuendelea eh? So the series, point ya kwanza, the series will not terminate. The series will never terminate. Tunaona kwa for n is positive integer, tumeona kwamba the series will terminate at x power n, si ndio? Kwa positive integer. Lakini kwa hii negative integer the series will never terminate. Negative 1 combination anything is never going to be zero. I mean negative 1 combination a positive number is never going to be zero. So anything, sorry. So now this is the first point. Lakini iangalie hii series kwa makini, okay? Iangalie hii series kwa makini. You see this series eh? Nikichukua huyu term ya pili negative x gawa kwa term ya kwanza na huyu term ya tatu gawa kwa term ya pili, nitapata nini? Nitapata term ya tatu ni negative, ni x squared eh? Sorry. Hata nikichukua huyu term ya tatu gawa kwa term ya pili, zote napata negative x. Kumbe hii series ni a geometric series eh? The series is a geometric progression. Geometric progression ambapo sasa common ratio r ndo hiyo nini? Negative x. Sasa manake nini? Manake sasa kama hii r itakuwa between negative 1 and 1 eh? Manake ndo huyu x, si ndio? Hivi hata negative x maana ndo r itakuwa between negative 1 mpaka 1. Tulisemaje kwa geometric series ikitokea kwamba r iko katikati ya negative 1 mpaka 1, maanake the series converges. Angalia ile tutorial inaitwa The convergence of a geometric series. So the series converges. Kwa hiyo hii series, if negative x is greater than negative 1 and less than 1, hii series ita converge. Na kama ita converge, manake itakuwa na limit of a sum, na tulisema limit of a sum ni a over 1 minus r. So hii series r yake ni negative x, a maana ni first term, a ni nani? A ni 1. So unaona first term huyu hapa 1. Kwa hiyo the limit of a sum sasa itakuwa hapa juu niweke 1 over 1 minus r ni negative x. Kwa hiyo sasa the limit of a sum itakuwa ni 1 over 1 plus x. Kwa hiyo sasa the limit of a sum inakuwa ni nini? Inakuwa ni 1 plus x power negative 1. Hii hapa. Umeona eh? So when n is a negative integer, the first thing to notice ni kwamba the series will never terminate. The second thing that we notice here is that for negative 1 is less than x less than 1, si ndio? So hapa si nimeweka negative x, hata ukiweka x ni sawa. Yeah, just think about it kwamba ni sawa and then you will understand. For negative 1 is less than x less than 1, si ndio? The series converges and has a limit of a sum equal to 1 plus x power n, si ndio? Sasa n si ndio hiyo negative number eh? Hivyo. So umeona eh? Kwa hiyo kwenye nini? Kwenye positive integer the series terminates at x power n and the sum of the series is 1 plus x power n. Lakini kwenye hizi n is negative integer, ukiexpand ile binomial theorem utatengeneza series ambayo it will never terminate, ndio hizi dot tatu. Alafu hiyo series pia ita converge when x is less than negative 1, I mean when x is greater than negative 1 and less than 1. Hapa nisije, I'm sorry kama nimekosea kusema hapa x is greater than negative 1 alafu less than 1, yani x ipo katikati ya negative 1 mpaka 1. Series ita converge na limit of a sum itakuwa ni sawa na hiyo 1 plus x power n. Kwa hiyo ndio observation for n is negative integer. Sasa hii tutorial tunasema the binomial theorem when n is not a positive integer. Maana yake kwa sababu positive integer si hizi lakini huyu 1 over 2 huyu sio positive integer, this is a fraction. Sawa? So hizi fractions they are not integers. Kwa hiyo fraction pia tuzidiscuss any fraction now. So when n is a fraction, sisi tunajua kwamba from binomial theorem iko hivi: 1 plus n combination 1x plus n combination 2 x squared plus n combination 3 x cubed na kuendelea. So for n now sasa na half, kwa hiyo itakuwa ni 1 plus x per half. So hii sasa na 1 jumlisha half combination 1 x jumlisha half combination 2 x squared jumlisha half combination 3 x cube na kuendelea. Tulichofanya huko nyuma, half combination 1 ni nini? Ni 1 over 2. By the way, n combination 1 ni n. And then half combination 2 ni negative 1 over 8. And then half combination 3 ni 1 over 16. Ukitaka na half combination 4 ni negative 5 over 128. Kwa hiyo hii hapa 1 plus x power half, si ndio? Andika kwenye page nyingine. Hii hapa 1 plus x power half. Maana sasa na 1 jumlisha half combination 1 x jumlisha half combination 2 ambayo ni negative 1 over 8, kwa tuweke minus x squared, and then jumlisha half combination 3 x cube hivi, sorry, and then jumlisha half combination 4 ni negative 5 hii hapa x power 4 na kuendelea. So this is a series we form. Sasa hii half combination 5 Inajibu it will never terminate. Kwa hiyo na huyu na yeye vile vile the series will never terminate. Hakuna zero eh. Half combination 5 jibu ipo, half combination 6 jibu ipo, half combination 7 jibu ipo, half combination 8 jibu ipo, hakuna zero. Kwa hiyo the series will what? Will never terminate. Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo baba, the series will, au dada yote naangalia tutorial, the series will never terminate. Lakini sasa chunguza, tufanye x equal less equal greater than negative 1 and less than 1 eh? Manake x is a, ni 0 point kitu eh, labda 0.02 au 0.2 ndo maana yake hiyo. Si, kama hii si number line eh? So hapa tuna 0, hapa tuna 1, alafu hapa tuna negative 1. So x ipo katikati hapa, si ndio? Value za x ipo katikati hapa, kwa hiyo ni 0 point kitu eh, kama huyu. So kwa mfano ikiwa ni 0.2 eh, x squared manake itakuwa ni 0.04, si ndio? Alafu x cube manake itakuwa ni nini? 0.008. Ona, umeona huyu x cube ni mdogo kuliko x squared, sawa? Na huyu x squared ni mdogo kuliko x. Ni hivyo hivyo na x power 4 ni mdogo kuliko x cube na x power 5 ni mdogo kuliko. Kwa hiyo zitazidi kupungua tu, zitazidi kupungua for hii hapa, sawa? Lakini angalia huyu half combination 1, si ndio? Yeye ni mkubwa kuliko half combination 2 absolute sema, kwa sababu kuna manegative hayo, na huyu absolute ya half combination 2 ni mkubwa kuliko absolute ya half combination 3 hivyo. Kwa hiyo hizi terms zinazidi kupungua tu jinsi unavyozidi kwenda mbele, kwa sababu small, you see this one is small, half combination 1 is small, x is small. When you multiply them you get small. But if you take smaller now, half combination 2 is smaller than half combination 1 times x squared, which is also smaller, it means it's also going to be what? Smaller. Sawa eh? So inazidi kupungua tu. Sasa what happens kama huyu anazidi kupungua? For example, huyu ni 0.1 alafu huyu ni 0.00, 0.000, 0.000, 0.000 means this sum, this series converges. Kwa hiyo for n, for, I mean for negative 1 is less than, I mean negative 1 is less than x, yes, less than 1, the series converges. Sasa kama series ina converge, maanake itakuwa na limit of a sum. So and it has a limit of a sum, a limit of a sum, limit of a sum maana itakuwa nani? Huyu huku 1 plus x power n, ambayo n ni fraction sasa hii half. So sio geometric series, lakini bado inafanyaje? Ina converge. Converge manake sum yake, sum ya terms haita exceed a particular value no matter how many terms are there. Sawa sawa eh? Yeah. So the sum of terms ya hii series, it will never exceed hii 1 plus x per half no matter how many terms naweka. Yes. So hizi ni sifa mbili za n is fraction. You can see zinafanana tu na zile sifa za n is negative integer. Na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo, the series will never terminate and the series converges for negative 1 is less than x less than 1 and it has a limit of a sum 1 plus x power n. So, ndo hii sasa tunasema hapa niseme negative integer, hapa niseme hivi, ngoja nifute hapa, niseme for n is not a positive integer, maanake inaweza ikawa nini, negative au inaweza ikawa fraction, sawa eh? So negative integer au nini au fraction eh? Sifa zake ndo hizi. So for n is positive integer, the series terminates at x power n.
Lakini for n is not a positive integer, the series does not terminate. For n is positive integer, the sum is huyu for all values of x. For n is not a positive integer, the series converges for huyu and the limit of a sum is huyu. So that's the observation tuliona. So this is over here the tutorial. Concept ambayo nitaka nionyeshe kwenye tutorial ndo hii. Lakini tufanye ka example alafu ndo tu twende. So this example one, ka example kamoja tu. Let's just solve this one. Nasema it's a beautiful example. Anasema expand 7 plus x over 1 plus x times 1 plus x squared in ascending power of x as far as the term in x power 4. So we're going to use the binomial theorem. Eh? So sisi tuna 7 plus x over 1 plus x times 1 plus x squared, si ndio? So let's partialize hii, itakuwa ni a over 1 plus x jumlisha bx plus c over 1 plus x squared, kama hivyo. Ukitaka kupartialize, eh? Yeah, you can see that tutorial inaitwa partial fractions, eh? Tumejifunza hivi vitu. So let's solve it. Itakuwa ni 7 plus x over 1 plus x times 1 plus x squared. So chini tutakuwa tuna hiyo 1 plus x times 1 plus x squared. Kwa itakuwa ni a times 1 plus x squared jumlisha bx plus c times 1 plus x. So hizi denominator achana nazo, tushughulike na numerator. So tuna 7 plus x huku and then tuna a times 1 plus x squared plus bx plus c times 1 plus x, eh? So hii ni 7 plus x kwa sana nini? Sana a plus ax squared jumlisha bx plus bx squared jumlisha c plus cx. So hii itakuwaje? Itakuwa ni 7 plus x, chukua ambayo hana variables, tuna a plus c, chukua yenye x squared, tuna a plus b x squared, alafu chukua yenye x, tuna b plus cx. So constant huku ni 7, kwa hiyo ni a plus c sawa na 7. X squared huku hakuna, kwa hiyo ni 0 x squared, kwa hiyo ni a plus b ni sawa na 0, alafu hii ni 1x, kwa hiyo b plus c sawa na 1. So uki solve hapa simultaneously by using your calculator, these are three questions and three unknowns. So you can use your calculator there. We're going to get a sawa na 3, b sawa na negative 3 na c sawa na nini? Sawa na 4. Kwa hiyo kumbe tukipartialize huyu 7 plus x over 1 plus x times 1 plus x squared tunapata nini? Tunapata 3 over 1 plus x jumlisha negative 3x plus 4 over 1 plus x squared. Yes, kwa hiyo ukipartialize huyu unapata huyu. Lakini sasa si unajua kwamba hii 1 over 1 plus x ni sawa na 1 plus x power negative 1, eh? Hii laws of indices, 1 over a ni sawa na a power negative 1. Kwa hiyo hii 1 over 1 plus x squared pia ni sawa na 1 plus x squared power negative 1. Kwa hiyo huyu sasa naweza kumwandika hivi. Hii ni 7 plus x over 1 plus x, si ndio? 1 plus x squared, eh? Unaweza kaandika like 3 times 1 plus x power negative 1 jumlisha negative 3x plus 4 times 1 plus x squared power negative 1. Huyu 1 plus x power negative 1 tumeshamfanya sasa zile tulivyokuwa tunafanya ile nini? For n is negative integer, tulifanya n negative 1. Tukaona tunapata ni 1 minus x plus x squared minus x cube. Maana ingeendelea hivi plus x4 na kuendelea, si ndio? Yeah. And kwa hiyo sasa huyu 1 plus x squared power negative 1, huyu ni sawa na huyu tu, kasoro badala ya x hapa kuna x squared. So badala ya x hapa tuweke x squared, badala ya x hapa tuweke x squared, kwa itakuwa x squared squared.
Badala ya x hapo tuweke x squared hivyo na kuendelea, si ndio? Kwa hiyo kumbe huyu 1 plus x squared power negative 1 atakuwa sawa na 1 minus x squared plus x power 4 minus x power 6 na kuendelea. Sio, umeelewa hapa? Simuona hii 1 plus x power negative 1 eh? So sisi tuna 1 plus x squared power negative 1. Kwa hiyo badala ya x hapa kaweka x squared eh? Kwa hiyo na upande wa huku hivyo hivyo badala ya x unaweka nini? X squared, unakuwa umeexpand hivyo. Hamna haja ya kufanya ma combination na nini. Umemaliza. So huyu ni huyu na huyu ni huyu. You see? Kwa hiyo itakuwaje sasa? Kwa hiyo hii 7 plus x over 1 plus x times 1 plus x squared itakuwa sasa na nini? 3. So hapa tuna 1 minus x plus x squared minus x cube plus kuendelea eh. So jumlisha negative 3x plus 4. So tuna 1 minus x squared plus x power 4 minus x power 6 na kuendelea. Yeah. So tuingizie. So itakuwa ni 3 minus 3x, yes, plus 3x squared minus 3x cube. So swali lisema as far as x power 4 eh. Expand huyu hapa as far as x power 4, kwa hiyo tuongezee na huyu x power 4 eh. Alafu ndo tuseme na kuendelea. So jumlisha, so ingiza huyu negative 3x, napata negative 3x plus negative 3x cube, si ndio? Ah, kwanza fanya hivi. So negative 3x times 1 negative 3x, alafu 4 times 1 ni 4. Yeah. Negative 3x times huyu itakuwa ni plus 3x cube sasa. Good. And then 4 times huyu ni minus 4x squared. Ili nimetaka kuavoid kuweka madoti doti katikati hapo. And then negative 3x times 3x power 4 maana ni negative 3x power 5 eh. Hii hatutaitumia anyways. And then 4 times huyu maana ni plus 4x power 4. So na kuendelea. I'm not gonna use this kwa sababu amesema as far as x power 4. So sisi tuna 3 plus 4 eh. Kwa hiyo hii ni 7 plus x over 1 plus x, 1 plus x squared, si ndio? So 3 jumlisha 4 ni ngapi? 3 jumlisha 4 ni 7. And then negative 3x, yes, minus 3x ni ngapi? Maana ni negative 6x. Kwa hiyo hapa ni negative 6x and then 3x squared minus 4x squared unapata nini? Unapata negative x squared. Negative 3x cube plus 3x cube ni 0. And then kwa hiyo tuandiki 3x power 4 jumlisha 4x power 4 pata 7x power 4. Nasema as far as x power 4, kwa hiyo ndio maana tunamuignore na huko hatukuendelea. So plus, so expand huyu as far as x power 4, hiyo hapo. Let me say see you in the next tutorial.